Asante sana kwa majina, naitwa Unpaid
Hao ndio wananibaia chakula leo.
Na usipige usiongee tena.
DCI. Mimi ni Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Leo nataka kuongelea ile uchaguzi iko Mbeere ambayo ni kinyang'anyiro kati ya Kindiki, who is the Deputy President of the Republic of Kenya, and the Gachagua, who was duly elected as the Deputy President of Kenya. Mimi nataka kuambia Kindiki ya kwamba this is a test that Ruto has given you.
Aha.
And if you lose this election of Mbeere, which you are going to lose, Mr.
Unaenda kula miraa.
Soprano, Miss Kindiki, on is Mr.
Unaenda kula miraa.
Kindiki, you will be the shortest serving Deputy President of the Republic of Kenya.
Kabisa.
Mimi nataka kuambia Kindiki, hata kama ni hongo, peana watu wapigie mtu wako kura, kwa maana utakapopoteza, Ruto is going to fire you.
Ni hivyo. Basi.
And I'm telling Gachagua, Geoffrey Rigathi Gachagua, do anything you can.
Mtoto wetu kabisa.
Kesha kwa hizo nyumba, tembea door to door.
Ah. Kabisa.
Lazima Ruto na mtu wake wapoteze, lazima Kindiki apoteze kazi.
Wangu kabisa.
Na mimi nataka kuambia Kindiki ya kwamba we want to tell you you are a failure. You are a failure because Mbeere election you are going to lose. Your candidate is going to lose.
Kabisa.
And this one should go to the record of Kenya that Gachagua will make sure his candidate win. Na Ruto, hapo ndo tutaanza siasa sasa.
Hapo
Siasa ya Kindiki na Gachagua. And I'm telling Kenya that Gachagua will win the Mbeere election.
hapo sasa. Kabisa.
Thank you very much. As I speak about Ruto. Juzi niliona Ruto akisema maisha iko chini sana. Juzi niliona Ruto anasema ati mwananchi wa kawaida ananunua unga 135 shillings.
Ni uongo.
Mimi nauliza Ruto, hiyo duka iko wapi? Mimi nikuje.
Ni uongo.
Hiyo duka ambayo inauza sukari 100 iko wapi? Ruto should stop lying to the people of Kenya. Ruto should stop lying to the people of Kenya who are suffering. I want to tell Ruto that the day you will stop lying on cameras, these Kenyans will love you.
Kabisa.
Kenyans hate you because you lie too much. You lie on camera, you lie out of camera, and that is why I tell you that Ruto is a one-term president.
Kila mahali. Kabisa.
Thank you very much.
Fungua. Ungefungua uambie kwa majina ni Sara mtoto wa mama, Bunge la Mwananchi Jacaranda member. Niko hapa bado kuongelea by election ambayo inafanyika 20, yani 27, date 27. Sasa nataka kuambia hivi watu wa UDA. UDA ni iko hali mahututi. UDA iko inaitwa hapana.
AI.
Inaitwaje? ICU. Yaani UDA imebaki tu kidogo ikate roho na tuzike. Nimeona mbele Gachagua amechinja anaua na pembelezi. My friend, niliwaambia watu wa mlima chungana nao. Watu wa mlima wanakudanganya venye wanadanganya Raila Amolo Odinga 2022. Wakapiga kura kwa Ruto. Na wewe leo nakwambia Kindiki, hauna hesabu, hauna numbers kwa watu wako wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya tumeona kweli wanapenda Rigathi Gachagua. Na mimi naweza waambia hivi, watu wa Mbeere, tunajua venye mnacheza, tunaona venye Riggy G anacheza. Akampeni na pesa, hizo pesa zenye Kindiki analeta, pigieni hiyo chai na mkate mpe akule. Ashibe na mpe kura. Pitisheni Rigathi Gachagua na DCP. Nimeona huku kwetu Malava kuna mbumbavu anaitwa Baba wa Roma. Na Baba wa Roma, acha nikwambie kitu.
Taje.
Sisi hatupangwingwi. Natembeya pangwingwi. Natembeya si apigwe na mwanamke kama wewe. Natembeya jakaliwa na mwanamke kama wewe. Unaenda kwa Mkikuyu anakuja anakuchukulia payslip. Amekaa na ATM yako mpaka anakupiga kwa nyumba kama mtoto. Saa hizi unakuja kupanga, unachukua vijana kwa busa, unawaleta pale magoons wafuruga mkutano wa George Natembeya. And let me tell you today, kama msichana wa pale Kabuchai, mimi mwenyewe ni Mluo, lakini nakwambia pale Bungoma hatukutaki Baba wa Roma tena. Tutafuata Natembeya mahali atasema tuende. Hatukutaki wewe. Wewe ni msaliti, wewe ni mbumbafu, hauna maendeleo, hata kwako kwenyewe barabara yenyewe ina murram. Na unasema uko kwa government. My friend, bado unapigwa na bibi, hata mimi sikutambui wewe ni nani.
Wewe pia mpige.
Kuna mwingine anajaza mafi kwa tumbo hapa anaitwa Mudavadi. Mudavadi, wewe mpaka unaacha bibi anaenda Kuletea kwa nyumba. Nyinyi Waluhya mmetupima akili, mmetupima bangi, mmefika hapo. Kenye tumesema leo kama Waluhya, kama watu wa Mulembe hatuwatambui. Huyo mmevuruga leo. George Natembeya ni mtoto wetu, George Natembeya ni kiongozi, George Natembeya ni Joshua ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu kukuja kuokoa jamii ya Magharibi. Na sisi leo tunasema hatutapembelezana na nyinyi, na Wetangula usipochunga vizuri, sisi wanawake wa Bungoma raundi hii tutakutafuta tukunyoroshe. Kama Njeri atakunyorosha ya kutosha, kama Joyce atakupiga ya kutosha, sisi wenyewe wanawake tutakupiga wale wa huko, alafu uonekana kwa mitandao, si wenyewe tukikupiga. Wewe ni mwanaume mpumbavu kiasi gani? Ulishindwa kutengeneza Western. Tumepata Joshua mwenye anatusaidia, Musa ambaye anatufikisha Canaan, wewe unakuja kumfuruga, alafu unapea watoto wa watu 200 200 wakuja wafuruge. Sasa utarudisha watoto wenye wamekufa huko, utarudisha hiyo damu yenye imemwagika Bungoma leo. Mpumbavu wewe Wetangula. Nataka kuenda direct mpaka Kasipul. Kasipul, watu wa Kasipul, nimeona mmenoa akili mpaka Ruto ameamua kusupport Aroko. Watu wa ODM amejua hawaendi mahali na yeye, bado hajawaamini. Na mimi naweza waambia hivi, sisi watu wa opposition tuko tayari kusupport Aroko Philip na tupembelezani. Aroko ukiona independent haiwezi kuja opposition haijajaa, bado kuna nafasi, na sisi kama watu wa DCP na DAP Kenya tutakuunga mkono Aroko. Aroko, wewe ni kijana mzuri, wewe ni baba wetu, tunajua ukikuja pale watu hawatachinjwa, watu hawatapigwa mapanga, utatoa maneno.
Ni ukweli. Story ya ni ukweli.
Wale magunzi kama kina Gladys Wanga wataisha na wataenda nyumbani. Mtu kama Gladys Wanga ndiye anapanga wale magunzi, ndiye anataka kurudia mtoto wa ng'ombe were akuje bado afanye revenge.
Ni ukweli. Nyoka ni nyoka. Nyoka ni nyoka.
Na watu wa Kasipul naweza waambia hivi, mkirudisha Boyd Were pale, my friend, ndio mtakuwa mnachinjwa kabisa kabisa kabisa, mtaisha.
Kweli. Mwisho wa mwezi niko na kona. Fair.
Pigieni independent ambaye ni Philip Aroko, muishi maisha mema. Asanteni sana.